Jambo jambo, nimewasalimu katika jina la Kristo. Niko hapa nakamata hewa kidogo. Nilimaliza kutumia chakula, nikasikia kama vile usingizi, kamchoko kidogo, na nitaenda kutumika baadaye. Njo nikasema niki kwanza nikale hapa kidogo ku jardin yangu, kushamba. Nitafuta kuzungumza kuhusu chakula kwa machache. Chakula ni kitu kizuri sana. Yes, unaona hii macourgette nilikuwa nadhania kwanza nilipandaka za vert, kumbe ni za jaune. Hata na mayani yayo inakuliwaka pia. Inatafuta fanana mayani ya maboga, lakini haitambalake, inakuwa ya mfupi, inakuliwaka pia, inakuwa mzuri sana. Sasa ndugu zangu, nitafuta kusema kidogo kuhusu chakula. Chakula ni kitu kizuri sana, tunajua kwa afya ya mtu. Mimi niko na chakula ya mingi hapa inanizunguka, bishogolo, niko na mboga buchungu, niko na lenga lenga, sitajideplace mais lenga lenga ziko za kutosha. Vizuri kwa afya ya mtu kama tunavitumia vizuri na hekima ya. Na mimi nakuwa namshukuru Mungu, nasemaka Baba asante kuona haukumbiaka mwanadamu estomac ya mkubwa sana, ulifanyaka kila kitu kwa hekima, sababu ngombaka estomac ya mkubwa kama mwanadamu anakulaka busubuhi mpaka magharibi. Na kitu nitafuta kushauria watu, munganga mkubwa ni Yesu Kristo, lakini munganga wa pili wa maisha ya mtu angepasha kuwa mtu binafsi, na kisha watatu ni ba medecin, ba infirmier, banganga bengine ya ndio wanapasha kuwa batatu. Lakini mtu anapashwa kujua mwili wake unaendeleaje baada ya kukula chakula, wala chakula gani inaweza kanisaidia katika maisha yangu na chakula gani ambayo inanizuru. Ndugu zangu, kuko chakula ambazo zinazuru watu, na niliwaambia chakula ni dawa, lakini tukitumia vibaya na kama hatujui mwili wetu unaendana na nini, inaweza ikatuzuru. Tunajua batu benye biko sous regime, tuseme benye biko na pressure, tension, bamoya banakataziwa chumvi, bitu ya chumvi, na benye biko na kisukari banakataziwa bitu bya sukari sukari. Bale batu bakienda kinyume, bakianza kula chumvi ya mingi, bakianza kula sukari ya mingi, banapata madhara. Na haiko ile tu, mimi nilijionea kwa binafsi. Yaani kulikuwa wakati mmoja nilifika nikapata probleme sa vile ya constipation. Sizoenda kwenda kutoilette, nikienda kuchoo kubwa nasikia maumivu, na mara kunatoka damu, na mara maana maumivu tu ya na ikuwa constipation sana, aseme mimi nafanya siku ngapi siende kuchoo, hapana. Me nikakia gundua, nikaenda kuona munganga, munganga njo aligunduaka cause aligundua niko na nini, me hakuniambia vyote vizuri ya basi akaniambia bile binaweza leta hata hemorrhoide vitu ya vile. Basi nikasema acha kama nichunguze mu alimentation. Nikakiangalia kuko chakula yenye nikikula kabisa ile chakula sana, wala kila wakati napata hiyo shida. Lakini nikifanya mwezi sasa vile mi bugali ya mwindi naipendaka sana, wala ya semule tusa, bugali ya mogo sipendaki, si songaki, c'est rare, ndeza fanya hata miaka ngapi. Lakini bugali ya semule nayo nilikuwa naikula kila wakati, nikakiona ile bugali iko na ninenepesha sana. Mais aussi nikikula mafeculant, tuseme wali, maspaghetti, mapate ya manini, pomme de terre, ça va, siyafanya sana angalisho kwa ile, lakini ayo inapita ile problème inanifikia, naanza sikia tena vibaya. Na wakati sivikule, ndugu zangu, wakati sivikule kwa kweli najisikia mwili iko mzuri, mwili iko mzuri. Nikikuwa nakula malegime sana, mboga mboga, nakula sijui voilà.
Nakulaka vitu bili vya laini laini yenye haiko ile bugali kabisa ya shi tunapendaka kwetu. Kama sikule ile nasikika niko bien, sina hata ile problem. Yaani kuko watu wangepaswa kuwa naangalia maisha yao, hii chakula eske inanifanyia vizuri, nikikula viazi eske vinanifanyia hivi. Ukishagundua kitu fulani kuko hata vya masabuni vya vitu ya mingi niliwaambiaka mimi kitu kuko vitu vinaniletea mabuton ha? Lakini sijue ni nini, ningali nachunguza mbitu yote binye niko nakula, binye niko na paga mara kwa mara, mafuta gani nini na nizuru. Kuko batu biko na maallergie. Kitu ukikula chakula fulani, mama akikula ndagara inabaletea shida, mama akikula nyama inabaletea shida. Ukijua ile kitu, ukigundua ile kitu, ndugu yangu, achana nayo, haitakuwa problem, utaishi tu, lakini usianze, usigonjwe, bisikuletee ugonjwa. Kukula malegime ni ya muhimu sana, kukula matunda ni ya muhimu sana. Hata kama wametuharibishia sasa, vile nilisema, wameanza kutilia maproduit vitu vibaya mu machakula. Hapa mimi nilionyeshaka shamba sitiaki produit chimique, nile mabuchafu nafanya compost. Chakula mimi navunaka mshamba, kila mtu anajulizaka Mireille asiko na mikono ya kuotesha. Natumia akili yangu yenye Mungu alinipatia, navunaka chakula, nagabulia bajirani, nagabulia watu, nakosaka fasi ya kutia. Ndio vile ndugu yangu. Yeah, sasa mimi nakuwa naona batu wa biko nalia hatuna mboga, hatuna legume tuseme vya mshamba. C'est vrai unaweza kuwa una kiwanja, una appartement, lakini tout est possible. Tout est possible. Ubarikiwe sana sana tena sana. Acha kwa dakika kidogo nichume tu lenga. Siku mwa nilipandaka lenga hapa zikanishinda urefu. Me aziakomala, zimazisha komala me acha nichume tu kidogo, dakika kidogo. On, dakika kidogo mimi nachuma. Yaani zinajaa na ni vya mzuri kuafya. Na nitawaambia ingine siri baadaye, ingine siku juu natafuta enda kukazi. Hey, machakula inakuwa naleta damu mwili. Mimi napataka probleme ya mara kwa mara ya anemia. Me anemia ferrique haiko ya ajabu sana. Hayo iko afadhali kuliko ile ingine. Ya me machakula za hivi malegime, maepinare, maragi, nyama zimoya zinasaidia. Na vingine ukivikula mbaya kama vinayo na mwili yako vinaweza kukuletea madhara. Na maandiko nasema mtu hataishi kwa chakula tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mungu atubariki.